Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo. Mbele yako ya kamera ni Nyami Simba. Muda mrefu kidogo hatukuweza kukutana naye kwa namna moja ama nyingine, lakini hii leo tumeweza kukutana naye hapa, lakini tunazungumza yale ambayo niliweza kuiandaa siku hii ya leo. Nyami, habari za wakati huu?
Bwana nashukuru Mungu.
Habari za pilika pilika?
Bwana pilika pilika njema kabisa.
Mambo yanaenda?
Da, tamshukuru Mungu mambo yanaenda.
Mbona kinyonge sana?
Hapana, hapana, tuko poa, tuko poa, tuko fresh. Mambo yanaenda, maisha yanaenda. Hakukuchi kuna kucha, unaelewa eh? Kwa maisha yako fresh mjini, watu tunapambana, familia zinakula. Yes, kila kitu kiko sawa.
Tangu uwe mwanachama wa klabu ya Simba na mara mwisho Simba kuchukua taji hili, nini ambacho wameweza kukifanya Simba baada ya kutawazwa kuwa mabingwa na baada ya kukabidhiwa kombe kurudi nalo Dar es Salaam ama sherehe za hapa hapa Dar es Salaam? Kuna chochote ambacho unakikumbuka kama hichi ambacho wanachokifanya Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hiki?
Wanachokifanya Yanga kwa sasa hivi ni big moment kwao. Ni kitu kikubwa zaidi kwa upande wao, na sisi Simba kwa nafasi yetu kipindi ambacho tumechukua ubingwa ya tulifanya sherehe nyingi, tumefanya vitu vingi. Lakini kwa kweli kwa kumwadisia mtu kwa sasa hivi, kwa sababu wanasema wakati unaenda, yani nyakati zinaenda na wakati, sio kwamba wakati huu na wakati ule ni vitu viwili tofauti. Unaelewa? Ndio maana juzi nimesikia kuna mjadala, kuna mtu anasema Simba walivyobeba walikosea adabu kombe, walichukua kombe wakabeba hadi kwenye kenta. Unaelewa kwamba tunaendana na nyakati tofauti. Wakati uliopo sasa hivi na vitu wanavyofanya Yanga wanaendana na mode, na kitu kipya cha wakati huu, na wakati ule sisi tulifanya kwa uwezo wetu wa wakati ule. Kwa hiyo niweze nikasema kwamba siwezi kukompea nani alikuwa alifanya vizuri zaidi kati ya Simba na Yanga kwa kusherehesha, sio baada ya kuchukua ubingwa, siwezi kukompea, lakini kila mtu alifanya kile anachokiweza yeye, na Yanga nao anafanya kile anachokiweza yeye.
Unavyoona tu uongozi wa Yanga, sherehe hizi ambazo wanazozifanya inakidhi na hichi ambacho wanachokifanya na mapato yanayoingia kwenye taji hili la Ligi Kuu Tanzania, maana wanaoyafanya ni makubwa tofauti na kile ambacho kinachoingia.
Unajua kuna usemi mmoja hivi wanasema kwamba usiombe uwe na chafya afu uwe na tumbo la kualisha afu upige chafya kwenye gari, kidogo inakuwa shida. Tafsiri yake ni kwamba wanajibana wao, yani wanajiumiza wao wenyewe kwamba sherehe wanazozifanya na kile wanachokipata kwenye ligi kuu kwa kweli ni kidogo, unaelewa eh? Na vitu wanavyofanya. Lakini sasa sisi ni watazamaji kwa nje, ndani hatujui, unaelewa eh? Ndani hatujui wanapata kiasi gani, wanakosa kiasi gani, wameingiza nini, sisi hatujui. Sisi ni watazamaji kama watazamaji. Lakini pia watu lazima waelewe Yanga ni mashabiki na wanachama ni watu wengi ambao elimu zao ziko chini kidogo, unaelewa eh? Elimu zao ziko chini. Kwa hiyo ili umfurahishe na umuonyeshe kwamba yani ili umfurahishe mtu aliyekuwa hana elimu ya kuelewa vitu vingi na ili umburudishe, basi lazima umtengenezee kitu kile ambacho yeye kitampa furaha muda wote. Hata ukitaka kumuibia ardhi yake utamuibia, hata ukitaka kumchukulia mke wake utamchukulia. Unaelewa eh? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kiufupi kwamba wanalizika na hiki kitu kinachoendelea kwenye klabu yao kwa sababu ya ufinyu wa uelewa wao ulipo. Kwa hiyo Engineer Hersi hata akitaka chochote sasa hivi anapata kutokana na elimu yao na uwezo wao ndio umeishia pale. Wanapenda sana vitu kama hivyo wanavyovifanya viongozi wao. Yaani msomi ili atake kitu kizuri, unajua siku zote wasomi wanafanikiwa kupitia kwa watu ambao wasiokuwa na elimu. Sawa eh? Yaani yeye na elimu yake ili apate mafanikio lazima amdanganye asiyekuwa na elimu ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo wanachokifanya wale viongozi wa juu ambao wenye uelewa wa Yanga ili waweze kuwadhulumu na kufanya vitu vyao viende vizuri pasipo na mapingamizi yoyote, hawa ni kuwafanya tu wasijielewe nini wanachokitaka au nini kinachojiri. Unaelewa? Sherehe kama hizi zinazofanyika, burudani zinazofanyika, nini wamekula, sio wamewajala, sio wanafanya nini, wanashinda juani, wanafanya nini, wao I don't care. Lakini viongozi wanajua wanachokipata ni kitu gani. Unaelewa eh? Leo hii ukimuuliza mwanachama yote wa Yanga, nenda kwenye tawi, muulize tu kwamba ligi kuu ilivyoanza mpaka imefika mwisho, Yanga imetoa kiasi gani na imeingiza kiasi gani, ajui. Sawa eh? Umuulize mashindano ya CAF Yanga walipofikia wamekushanya kiasi gani, Unaelewa? Na imetoka kiasi gani hajui. Unaelewa? Umuulize kwamba Yanga wamechukua FA au sio? Ile FA inaingiza shilingi ngapi? Na Yanga hizi pesa wanaenda kufanyia hajui. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye atachokijua yeye kwamba kuna Diamond kaja, sijui kuna Rayvanny kaja, sijui hivi na hivi, mchaka mchaka, sijui nini. Na ni vitu ambavyo vidogo. Sisi Simba niseme kabisa wazi. Simba sisi hatuwezi kufanya mchaka mchaka kwa kombe la ligi kuu wala kwa FA. Sisi tulisema na tulijipa nadhiri, hata viongozi wanajua, siku ya kubeba kombe la Afrika dunia itasimama.
Dunia itasimama.
Dunia itasimama, itaiangalia Tanzania. Hakuna timu yoyote ndani ya nchi hii, sawa, yenye mashabiki wengi, wenye uelewa, wenye elimu, wenye talent kama Simba Sports Club. Hilo na
Kwa nini nimekuuliza hivyo Nyami? Kwenye kurasa ya Instagram ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kuna posti aliposti hapa majira kama masaa 12 yaliyoweza kupita, aliposti kuanzia asubuhi, inasema kama ifuatavyo: taarifa zinaeleza kwamba wachezaji wa Yanga Princess wazawa kuandamana leo majira ya saa 4 katika maeneo ya Jangwani pale kwenda klabuni Jangwani kudai stahiki zao. Wapo walioachwa msimu uliopita bila kupewa haki zao na mishahara na sign fee. Wale wa kimataifa walipewa chao chap, isipokuwa wachezaji wazawa hawakupewa hizo fedha. Maelezo sasa ya Ahmed Ally anasema kwamba hela za kununua wasanii na mngewalipa hawa watoto wa kike. Kwa nini mnawanyanyasa sana? Kwa sababu hawana sauti ya kuridhisha ama hawana sauti ya kusema popote pale. Mwana bwana, Yanga wamefanya mengi hapa siku za hivi karibuni, mara kuwa na ile paredi kutoka pale uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda katika makao yao makuu, lakini ukija nyuma pazia kuna timu ya wanawake inadai hela.
Mimi nikwambie tu ndugu mtangazaji, ili sakata liko la Yanga la muda mrefu. Sawa, toka ligi ya wanawake iishe ni muda. Na before kabla haijaisha hawa wachezaji walikuwa wanadai mishahara yao, sio? Na mpaka ligi imeisha inabidi ivunjwe kambi waondoke, sio? Sakata liko muda mrefu. Nilimsikia ndugu yangu Kazumali akiwa akizungumza Jemedari, na bahati nzuri sasa hivi nimekuwa naye karibu kidogo. Nikajaribu kulifuatilia na hata kumuuliza kwa njia za text kwamba blaza, hili swala limekaa kaaje, mbona hivi na hivi? Alinihakikishia na aliniambia mpaka sherehe wanafanya ya mwisho ni jana, nafikiri juzi. Sawa, wachezaji wa Yanga wale Yanga Princess bado hawajalipwa hela zao na bado wanadai, na wengine walionekana kwamba wakiwapigia simu ndugu zao ili waweze kuwasaidia, na wengine wameshawatafuta wanasheria kwenda kufungua kesi za madai. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Yanga, nimezungumza hapa awali kwamba wanachokifanya Yanga ni kuwafanya mashabiki wao na wanachama wao, kwa sababu hawajielewa, zaidi kuendelea pasipo kujielewa. Sasa unapokutana na mtu mwenye uelewa zaidi, ndipo unapokuja kuchimbua vitu, na wale wasiokuwa waelewa wanazidi kutukana na kubishana. Unaelewa eh? Huwezi kwa sababu Yanga leo unaiona ili inaitwa Yanga. Hii nembo ya Yanga inakuzwa na nguvu za hawa binadamu ambao tunaita wachezaji, sio? Sasa mchezaji unapomnyima stahiki yake au unapomdhulumu stahiki yake na kufanya vitu vyako wewe vingine vikaenda, unampa huzuni kubwa. Na ndio maana mimi niwaambie sherehe zao zote haujawaona Yanga Princess. Sawa? Sherehe zao zote walizozifanya hamna Yanga Princess hawajatokea. Kwa sababu gani? Hawa watoto wanadai na wana manunguniko na wasingeweza kutokea. Unaelewa? Kwa hiyo wakawaweka pending. Hebu fikiria timu kubwa kama Yanga inasherehekea sherehe zote kubwa. Kwa nini nyinyi hamjiulizi kwa nini wale Yanga Princess hawajatokea hata kwenye sherehe moja? Kwamba hiki ndio kikosi cha Yanga Princess wamekuja hapa. Unaelewa? Kuwasupport ndugu zao. Kwa nini? Unaelewa? Na mimi niwaambie sio Yanga Princess. Sasa hivi kuna mashindano fulani ya TFF yanaendelea hadi under 20. Hawa watoto wa Yanga wana shida sana. Wana shida sana. Mpaka viatu wanaazimishana. Viatu wanaazimishana.
Na uongozi wa Yanga upo?
Unaelewa? Upo, unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme ni taasisi ambayo inajiendesha kwa faida za wale wawekezaji ambao wenyewe wanajua wanaipata. Unajua ni ngumu sana kuona kwamba mwekezaji anawekeza kwenye timu zote kuanzia senior team under 20 mpaka hizi timu za wanawake. Sawa, ni ngumu sana kuona kutokana na gharama ilivyokuwa kubwa. Lakini wanajificha kwenye kimvuli kwa sababu wanamuona Simba ni jinsi gani anavyoweza kucontrol timu zake zote tatu. Unaelewa? Na sasa hivi sio mbaya, tumepata udhamini wa timu yetu ya under 20, timu inaenda vizuri. Ukiangalia timu ya wanawake sisi tuna udhamini pia, unaelewa? Kwa hiyo tuna yule mwenye nani African Carrier kwenye kule kwa wanawake, unaelewa? Kwa hiyo niseme kwamba hiki kitu hakiji mara moja. Hivi vitu vinakuja kwa uweledi wa hali ya juu na inatakiwa kwamba timu ijiimarishe na iwe na malengo.
Simba tuna malengo kuanzia senior team, japo under 20 sasa hivi naona ndo tunaenda kwenye malengo, lakini hapo nyuma kidogo tulikuwa hatuna malengo na under 20, lakini timu ya wanawake Simba Queen tulikuwa tuna malengo nayo toka muda, na ndio maana ndo timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inaenda kushiriki kwenye mashindano makubwa kabisa ya wanawake yanayoandaliwa kwa mara ya kwanza. Msimu uliopita wameenda na msimu huu nafikiri wanaweza wakaenda, unaelewa eh? Kwa hiyo mimi niseme kwamba malengo ndo yanayosababisha watu kutengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo Yanga hawana malengo na under 20 wala Simba timu yao wanawake, na ndio maana unaona msimu huu wamejitahidi, wamefanya usajili mzuri, lakini bado unaona hata wale wachezaji wazuri waliosajili kuna hatari kubwa sana ya kuwakosa. Unaelewa, wa kuwakosa wale wachezaji wakaondoka kwenda kwenye timu zingine kutokana hawana msimamo na hii timu, hawaisimamii ipasavyo. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu ni kitu ambacho walichokifanya sio kizuri. Wawalipe, wavunje kambi, kambi ishavunjwa, wawalipe watoto waendelee na maisha yao, kwa sababu hizi timu za under 20 na timu za wanawake jinsi zilivyo, kwa wenzetu Simba sasa hivi tumejirekebisha, kwa wenzetu mikataba yao ipo inavyoisha ligi, yani inavyoisha ligi na mikataba inaisha ya wachezaji. Kwa hiyo mchezaji atakayetakiwa atarenew mkataba upya, asiyotakiwa ataondoka. Kwa hiyo naona kuna shida kwenye uongozi. Nafikiri baada ya sherehe zao wanaweza wakakaa wakajua kitu gani cha kufanya, lakini hawatendi haki.
Sawa, huyo ni Nyamisimba, tunazungumza hapa kuhusiana ya kimichezo.